Ya hiyo.
Yaani nimeangalia mpaka hivi ninavyoongea ni mwezi wa 3 sijauona kabisa. Na samaki tena.
Piga makofi zaidi ya hiyo. Mama Joel yuko wapi? Yupo. Ila huyu mama itakiwa pia naye apongezwe sana na imani kubwa sana. Hebu piga makofi na mama. Njoo, njoo. Unaweza kuwa unafundisha uzuri sana.
Maana alikuwa mshauri wangu huyo, bwana twende huku, nenda ambaye kuna sehemu twende ukaambiwa huko utaweza kufanikiwa. Twende.
Anawaambia twende.
Maana nishazunguka sana, nishakanyaga hadi mafuta. Hapa nilipo nimepelekwa, hamna kitu chochote.
Ukanyaga. Oh.
Nimezunguka sana.
Huyu mama kwa nini nimemwita aje hapa? Ana imani kubwa. Alipoona mume wake anaumwa, unajua mtu ukiumwa huwezi ukajisaidia mwenyewe. Umesikia? Kwa sababu alikuwa anaumwa mpaka anachanganyikiwa, anakuwa anataka kukimbia. Unajua kama chizi. Hebu anakuwa kama yupo na alafu huyu hapa anapigiwa simu na ndugu zake. Mlete huku. Ole wako akifa. Unasikia hapo? Hivi wewe ukiwa hivyo unachukua imani ya namna gani?
Kabisa. Yaani niliteseka sana.
Huyu mama akasema hivi, mimi mniachie. Akaja naye kwa imani kwenye madhabahu ya Mungu, akaambia baba, nimeambiwa ole wako akafa. Mimi nikasema haka, mimi naenda kwa Yesu wangu wa Gadi. Alikuja siku moja, yani huyo hatambui. Hata mimi nikawa naongea naye nikishangaa nasema pale kwenye gunia. Pale kwenye gunia. Pale kwenye gunia. Yaani akili imehama, haipo. Hebu fikiria ndo kama wewe. Unajua kuna watu ambao tunachukua Yesu kama imani ya kawaida. Alafu anaambiwa na ndugu zake, mlete huku. Wewe unaenda si huko ni si nini? Lakini akasimama yeye kwa imani akamleta.
Yaani ndugu zangu walikuwa wananilazimisha, naambia mlete kijijini kwetu huku shamba. Anatibiwa, anajulikana madawa zake huyo, mlete. Lakini sasa naenda kule, nilienda tibu ya kwanza nimekaa miezi 6. Hakuna uponyaji, nikarudi. Kaenda tena mara ya pili, karibu mwaka mzima tuko kule. Hakuna tena, kurudi tena.
Mwaka mzima unashughulikia upone.
Natumia mitishamba. Kurudi hapa. Yaani mikoa mingi imezunguka. Yaani kama Tanga hapo, sijui Mtwara hapo. Yaani kwa kama vile naenda Manzese na rudi.
Mtwara.
Lengo kubwa. Lakini kote hamna kitu. Nikaja hapa, kashauriwa rafiki yetu huyu bwana, kaambiwa bwana, kawe hapa kuna mtumishi anaombea watu anapona. Kuna mafuta. Kipindi hicho mwanzoni kabisa, kabla watu sijui hajafa Arusha, sijui watu walikuwa mkiana. Mafuta alikuwa anamwagwa kwenye turubai hapo mlangoni. Mimi nishakanyaga. Nishafika. Niliyakanyaga. Kutoka hapo akabadilisha kusema kuweka mafuta chini ukanyage pale pale ulipo. Nishachukua mafuta sana lakini hamna mafanikio. Nikaja kushauriwa tena kuna kanisa Kigamboni. Nilikuwa naenda huko, kuna sehemu moja inaitwa Masonga Kigamboni ndani huko. Nishaenda sana lakini hamna mafanikio. Mpaka nilikata tamaa kabisa, nikasema basi. Akaja kupata rafiki yake mwingine akamshauri kunileta hapa. Nimefika hapa mimi sikujitambua. Sikuwa hata na mazoezi. Lakini mpaka leo naongea hivi najielewa. Sina shukuru Mungu basi.
Mama Fabio unasemaje mtumishi wa Mungu? Mimi nimekuita tu nikupongeze tu.